Leo tupo katika himaya ya Mangi wa Siha anayetarajiwa kwenda kutawazwa mwezi huu wa 12 kuwa Mangi wa Siha. Katika historia ya Kilimanjaro tutaenda kuipata kutoka kwa Mangi Mteule wa Siha ni kwa nini Siha inaenda kumtawaza Mangi miaka hii ya 2000, ingali kwa historia iliyopo kwa nchi yetu, sehemu mbalimbali walizotawala watemi na machifu, sehemu nyingine za mkoa wa Kilimanjaro walioweza kutawala mamangi, basi ilikuwaje Siha ikaondoka katika huo mfumo? Yote hayo tutakwenda kuyapata kwa Mangi Mteule wa Siha. Leo hii tuko hapa katika shamba lake. Kwanza kabisa Mangi Mteule yeye ni mkulima, imebidi tukae shambani. Asante sana, twendeni moja kwa moja kwa Mangi tuweze kumsikiliza. Mheshimiwa Mangi Mteule wa Siha, mzee wetu, baba yetu Godfriend Kileo. Katika historia ya Siha hatukuwahi kusikia Mangi wa eneo la Siha, hata sisi vijana ambao tumekuwa kuanzia tumezaliwa. Hebu tupe kwa kinaga ubaga historia ya umangi Siha ilikuwaje mpaka ikatoweka?
Kwa jina naitwa Godfriend Jacob Kileo, na Jacob ni wa mtoto wa Mangi Sinare ambaye alitawala kabla ya Jacob kutawala. Mangi Sinare alipokea umangi kutoka kwa Mangi Orio. Orio ndio walikuwa mangi wa kule kwetu Samaki Maini, na alitawala ukanda wa mlimani, na huku chini walitawala Wamari. Baada ya mzee marehemu Mangi Kirema kufariki, wakatafuta mangi wa kuendeleza umangi wa kule juu, ikawa umangi umemwangukia Mangi Sinare wa Mbira wa Sawoka. Sasa
Sasa hayo yote ni majina hayo.
ni majina haya.
Okay.
Basi walitawala na babangu ambaye ni marehemu anaitwa Jacob Sinare Kileo. Yeye alitawala kuanzia mwaka 1900 mpaka mwaka 1905 mpaka mwaka 1920. Sasa kukatokea vurugu nchini. Yeye alikuwa ameunganisha umangi wote wa mangi wadogo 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 kutoka upande wa Olmolog mpaka sehemu za Nguni. Ilikuwa Siha kubwa. Ilikuwa Siha kubwa. Sasa watu wakataka kugawanyika, Wamari wanataka umangi na kule juu wanataka mzee Jacob aendelee. Basi Jacob akaona kwamba kutawala watu waliogawanyika ni shida. Kwa hiyo akaandika barua kwa wakoloni, akaresign. Alipo resign wakamteua Mangi Matolo. Mangi Matolo naye akatawala kwa muda, lakini vurugu zikaendelea. Akaondoka, wakamtawaza Mangi Simeon Mkude. Naye kwa muda wananchi hakuweza kupatana. Sasa chanzo ni nini? Chanzo ni kwamba ukanda wa juu wa Siha kule mlimani walisaidi na ufalme mkubwa wa Machame, na upande wa chini walisaidi na ufalme wa Kibosho. Na hawa watu wawili walikuwa hawapikwi kwenye chungu moja wakaiva.
Hiyo ni Machame na Kibosho sasa.
Na Machame na Kibosho. Kwa hiyo hizi pande mbili za Siha wakashindwa kupatana kwa sababu Wakibosho na Wamachame walikuwa hawaelewani kwa sababu mbalimbali, walikuwa wanapigana vita mara kwa mara na kuuana.
Hawaelewani.
Kwa hiyo hiyo chuki ikawa ni kubwa mno kwamba ilishindikana kumpata kiongozi aliyekubalika katika eneo lote la Siha. Ndio tukaletewa Mangi kutoka Kibosho. Wakasema afadhali Mangi alete kutoka Kibosho, akaletwa Mangi kutoka Kibosho, naye baada ya miaka 7 akarudi kwao kule Kibosho, akataka kuleta fujo kwa kutawala umangi kule Kibosho, naye wakammalizia. Alikuwa nafikiri alikuwa anaitwa Mangi Malamia.
Ina maana walimuua Mangi Malamia.
Sasa baada ya Mangi Malamia kuondoka, wakoloni wakamleta Mangi Shangali.
Sasa Mangi Shangali akatawala kwa kupitia kwa mchili mkuu ambaye alikuwa anaitwa Gideon. Gideon.
Na hapo hebu tuende kidogo, Mchili na Mangi tofauti yao ni nini?
Mchili ndiye anatawala sehemu yote nani, na Mchili Mangi ndiye anatawala eneo lote. Ni mfalme, tuseme ni mfalme katika himaya yake.
Okay.
Na Mchili ni mtendaji kama waziri mkuu vile.
Ah, okay, ni wasaidizi wa Mangi.
Ni mtendaji wa baraza la Mangi.
Aha, okay, ndo Mchili huyo.
Ndio Mchili.
Okay, asante sana.
Mmenipata eh?
Tumekupata vizuri.
Basi Mangi John, Mangi Gideon naye akatawaza mwanaye. Kwa hiyo hawa walikuwa ni watumishi wa serikali. Tulipopata uhuru,
Ndio.
Baba wa Taifa Nyerere akafuta umangi na utemi, lakini hakufuta uongozi wa kimila.
Umangi na Utemi. Sawa, ndio.
Sawa? Lakini sasa huku Siha, kwa sababu walikuwa hawana mwenyeji, wale wafanyakazi wa serikali walipofutwa umangi wakarudi kwao.
Wakarudi kwao.
Ndio maana Siha ikabaki bila kiongozi tangu mwaka 1961.
Okay.
Tuko pamoja.
Na Mangi Mteule, unaweza ukatuambia unafikiri ni nini kulingana na historia? Ni kwa nini Siha ilishindwa kujitawala mpaka wakaletwa Mangi kutoka nje?
Sio kushindwa, sio kushindwa, ilikuwa ni influence ya hizi powerful nation, powerful falme mbili, falme ya Kibosho na falme ya Machame.
Yeah. Okay. Okay.
Kila mmoja akataka kuwa na influence na hawezi kupatana, walikuwa hawezi kupatana.
Okay. Sasa
Kwa hiyo ndio waliosababisha, mimi naamini ndio walisababisha mtengano mkubwa sana uliotokea hapo. Ikabidi Mangi atoke nje, wakoloni wakamleta Mangi kutoka nje.
atoke nje. Okay.
Yeah.
Sasa nimekupata hapo sasa, hapo nimekupata.
Umenipata eh?
Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye historia ya Umangi kushindwa kumpata Mangi wa Siha, tunapata ni kulingana na ile conflict ya koo mbili ambao tunasemea koo ya Kileo na Mari, ndio koo kubwa zilizokuwa katika eneo la Siha.
Yep. Kileo na Mari. Ndio kubwa. Sawa sawa kabisa.
Okay, basi hapo tumekupata vizuri.
Haya.
Basi ndugu zangu watazamaji wa SWAI GTV, kama tunavyoelewa hizi conflict tunapopata historia hapa zilianza miaka ya zamani na zipo na huwa zinafanyiwa suluhisho. Na conflict zinapotokea kama tulivyomsikiza mzee wetu anajaribu kuzisoti, na basi inaposhindikana basi inatafuta solution nyingine kutoka nje ya lile eneo, kama tulivyoshuhudia hapa baada ya Mari na Kileo kushindwa kuelewana kwa eneo la Siha, basi wakoloni walituletea kutoka kule Kibosho. Basi asante sana. Basi unaweza kutuambia nini kulingana sasa na hii hali ya umangi na utemi ambayo kipindi rais wa awamu ya kwanza Daktari Julius Kambarage Nyerere aliondoa ule umangi sasa na baada ya na sasa tunakwenda kusherehekea miaka 60 ya uhuru, lakini Siha bado tunakwenda kumtawaza Mangi. Unafikiri kuna faida zozote hapo au tunakuwa tunarudi nyuma?
Faida zipo kwa sababu Mangi ndiye anaunganisha watu wote. Mangi hana dini wala hana chama wala hana ukabila. Watu wote ni wa kwake, hata kichaa ni wa kwake.
Sasa
Kwa hiyo ni kiungo halisi cha watu kinatokea kwenye koo, pale kwenye koo, na koo za Siha ndizo zilizoamua wamrejeshe Mangi wao, warejeshe umangi wao.
sawa
Wao ndio wenye watu, na essentially ardhi yote ya Siha inamilikiwa na koo.
sawa,
Yaani kama umepewa ardhi na baba yako huwezi kuiuza mpaka kibali cha ukoo.
cha ukoo
Kwa hiyo actually wenye nchi ni wale wenye ukoo. Umenipata?
ndio tunakupata hapa.
Wenye nchi ni wale wenye ukoo. Sasa ilitokeaje kwa sasa hivi Wasiha kutaka kurejesha umangi? Ni kwamba mwaka uliopita Wamangi wa mkoa wa Kilimanjaro kutoka Upareni, South Pare na North Mid Pare na North Pare, na Rombo na Vunjo na Kibosho na Old Moshi mpaka Machame, Walikuwa wanakutana kumpongeza hayati marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Katika kikao hicho wakaona kuna pengo, kwa sababu mkoa wa Kilimanjaro una wilaya ya Siha, wilaya ya Hai, wilaya ya Moshi vijijini, Moshi mjini, Rombo, Vunjo, na North Pare na sijui Same kuna wilaya mbili na Mwanga.
Ndio, na Mwanga. Sasa.
Unaona? Sasa wakaona Siha mbona haina mwakilishi? Basi wazee walioalikwa katika kikao hicho wakasema Mangi wa Siha wa asili hakuwepo kwa sababu wakoloni walileta Mangi mtawala, ndio akina Malamia na Mangi Shangali.
Okay.
Kwa hiyo umangi ulipofutwa wao wakaondoka, maanake walikuwa ni watumishi wa serikali.
Okay.
Okay?
Sasa.
Sasa wakauliza, kwani huko hakuna ukoo, hakuna mtoto wa Mangi wa asili aliyebakia hata mjukuu? Basi ndio wakafika kwangu wazee wakaniomba niwawakilishe katika harakati hizo za kumpongeza marehemu John Pombe Magufuli.
Sasa.
Sasa tulipoanza shughuli hizo, ndipo wakaanza kusema hapa hapa ni bora turejeshe umangi wetu wa zamani. Nikawaambia sawa, lakini mkumbuke kwamba Wasiha ndio walikataa kutawaliwa na Msiha. Wakasema hapana, sasa hiyo ilikuwa ni fitina kutoka nje. Sisi sasa tunatambua umuhimu wa kuwa na mangi wetu. Kwa hiyo nikawaambia kama mnaridhika hivyo, mimi niko tayari, pamoja na kwamba nilikushakataa uongozi wa aina yoyote baada ya kustaafu, niko tayari kwa ajili ya kuunganisha Wasiha. Ila sharti langu ni moja, lazima koo zote zikubaliane kwamba warejeshe umangi. Ndio wamefanya hivyo na ndio wanafanya maandalizi sasa ya kunisimika rasmi, kunisimika mwezi huu wa Desemba.
Yeah. Kama tunavyofahamu, Mangi ni mtu mkubwa katika jamii na Mangi ni mtu ambaye anatakiwa aheshimike, na maandalizi ya sherehe hizi za kumsimika Mangi zimefikia katika level gani kwa sasa?
Kwa sasa hivi kwanza wanamtafuta mgeni rasmi. Wameshapanga tarehe iwe kati ya tarehe 16 na 24 Desemba, siku yoyote hapo katikati. Kwa hiyo wamekushaamua kwamba watamsimika mangi wao wakati huo. Tunamtafuta mgeni rasmi ambaye atapamba sherehe.
Na je, kwa kweli Wasiha wanatamani kuwepo katika hizo sherehe na nafikiri watakuwepo, maana ni kipindi ambacho wanarudi nyumbani kwa mapumziko ya sikukuu za Christmas. Kwa namna mlivyofikiri mgeni rasmi angeweza kuwa nani katika hizo sherehe?
Nafikiri hilo ni jambo ambalo liko kwa mkuu wa wilaya. Tumemwomba tutafutie mgeni rasmi, haijawa official.
Asante sana, asante sana. Basi kipindi kuelekea mbio za Siha Afya Marathon, tuko shambani kwa Mangi mteule wa Siha kuendelea kupata historia. Ilikuwaje Siha uongozi wa Kimangi haukuwepo na haukuendelea kwa miaka mingi tangu kupata uhuru na hata nyuma ya uhuru. Tuendelee kupata uondo huu ili tuendelee kupata historia. Maisha ni historia. Ndio Mangi wetu mteule. Sasa kwa kifupi sana tuelewe ni nini ambacho sasa Wasiha watakwenda kunufaika kupitia kwa Mangi wao ambao koo za Siha, wananchi wa Siha wamemkubali na kutaka sasa kutawaliwa na Mangi wao. Ni nini tutarajie kutoka kwa Mangi?
Wanatarajia kuona mambo mengi, lakini moja kabisa na muhimu ni kwamba wataunganika, watakuwa na sauti moja, kitu ambacho walikuwa hawana msemaji wao kwa mmoja wa kuwazungumzia matatizo yao na maendeleo yao. Unajua utawala wa sasa hivi umekwenda kichama, kuna chama tawala, kuna chama za upinzani na kadhalika, lakini Mangi ndiye anawakilisha watu wote, vyama vyote hivi vya siasa na wengine ambao hawana chama, na wale ndio wengi. Kwa hiyo Mangi anakuwa ndiye sauti Ya watu wote katika himaya ya Siha. Na uzuri wake ni kwamba shughuli zote zile ambazo zinasimamiwa na ukoo kiunganishe sasa ni Mangi. Kwa hiyo uongozi wa Mangi ni uongozi unaoibuka kutokana na koo. Haendi nje hapo. Sisi hatuingiliani kabisa na madaraka ya serikali. Hapana, wala chama, wala dini. Tunazidi sana sana tunabeba mila na desturi za Siha ambazo ndizo zinamtambulisha Msiha na watu wengine.
Asante sana Mangi. Kama Mangi Mteule, umejipanga vipi na ni eneo gani ambalo koo zinaweza zikakaa zikasikiliza mashauri ya Mangi na kupanga mipango yao?
Mangi ana baraza la Mangi. Baraza hili kutokana na katiba yetu ambayo tumeitunga ni wenye viti wote wa koo zote za asili za Siha. Kwa hiyo ni muunganiko wa koo zote za asili za Siha. Na koo za Siha zinajulikana. Ni wakina Wamari, wakina Kileo, wakina Munuo, wakina Kihundwa na kadhalika. Zinajulikana kabisa, sio kitu cha kuulizia. Kwa hiyo ni muungano wa vyombo. Kazi zote Mangi atakazozifanya ni kazi ambazo anaagizwa au anashauriwa na wenye viti wako, ndio baraza la Mangi. Na wazee wa jadi ndio wenye mamlaka ya kumnidhamu Mangi.
Kwa hiyo Mangi naye anaweza akaadhibiwa.
Kabisa kabisa. Kama akiwa mkorofi.
Okay, basi kwa historia tunafahamu Siha ilikuwa ni eneo lenye mashamba makubwa, lakini pia kuna wageni wengi ambao wamehamia Siha. Kwa hiyo Siha imetokea sasa kuwa na mchanganyiko wa makabila mengi. Sasa katika uongozi wako kama Mangi ajaye Siha, tukizungumzia koo za asili, lakini kuna zile koo ambazo zimehamia, Je, tunafanyaje ili kuweza kuunganisha swala hilo?
Hamna shida, hamna shida kabisa, kwa sababu wala Siha sio ya kwanza kuanzisha umangi. Kuna Wasiha wanaishi Uzaramuni. Wana mashamba makubwa tu kule Uzaramuni, lakini hawajawa Wazaramu, ni Wasiha. Kuna Wamachame huku ambao hawajawa Wasiha, wanasema kwetu ni Machame. Hii haina shida, shamba ni la kwake, kwa sababu katiba ya nchi inasema Mtanzania, raia yoyote wa Tanzania anaishi kuishi mahali popote nchini bila kubugudhiwa kama havunji sheria. Kwa hiyo hili jambo haliingilii kabisa katiba ya nchi.
Asante sana. Basi kwa kifupi sana pia Mangi wetu mteule wa Siha, tungepata historia yako kidogo tu ili hata Wasiha wengine wakakufahamu zaidi, hata wale ambao ni watoto ambao hawakufahamu, yani tupate historia yako kwa ufupi kuanzia kuzaliwa na hata utumishi wako katika taifa.
Asante sana. Mimi nimezaliwa mwaka 1934 katika kijiji cha Samaki Maini. Kule hakuna maini wala samaki, lakini majina tu. Kwa hiyo kwa jina la kienyeji nilikuwa naitwa Nsamaki.
Sasa hapo hapo kulikuwa na hospitali?
Hospitali iliyokuwepo ni hospitali ya kifua kikuu Kibongoto.
Kwa hiyo ulizaliwa nyumbani au hospitali?
Lo, siku hizo ni nyumbani. Siku hizo ni nyumbani, maternity haikuwepo.
Asante sana, tuendelee na historia.
Kwa hiyo nilisoma Arusha. Baada ya baba kuacha Umangi, alihamishwa na wakoloni akaenda kuwa karani wa boma kuu Arusha. Kwa hiyo familia yake ikahama ikaenda Arusha. Kwa hiyo mimi nimesoma primary school Arusha, pale Ilboru, mahali panaitwa Ilboru. Nikasoma Ilboru Secondary School mpaka darasa la 10, tulikuwa tunaitwa Standard 10. Nikaenda Tabora, nikasomea darasa la 11 na 12, nikapasi Cambridge School Certificate, nikaenda Makerere.
Makerere, Uganda.
Makerere Uganda. Kilikuwa ndio chuo kikuu pekee kwa ajili ya South Rhodesia, North Rhodesia, Malawi Malawi, na Tanganyika na Zanzibar na Kenya na Uganda.
Sawa sawa.
Ndio ilikuwa chuo kikuu peke yake ambacho ni affiliated kwenye college ya University ya London.
Okay.
Kwa hiyo degree tulizopata tulipata degree za University of London. Mimi nilichukua masomo ya science. Nikafaulu, nikapata degree. Tulikuwa watu watatu, Mkenya mmoja, Watanzania wawili, tukapata honors degree.
Sawa sawa. Kwa tunaweza tukasema ni zile degree za kwanza nchini Tanzania, za kwanza kwanza.
Za kwanza. Za kwanza kwanza.
Asante.
Waliotutangulia ni Waziri Mkuu mstaafu Msuya na Sem mmoja, jamaa anaitwa Sem wa Bukoba. Ndio waliotutangulia kupata degree.
Kwa hiyo wasomi wa degree walikuwa wanahesabika.
Wanahesabika sana.
Nchi nzima tunaongelea wasomi wanne wa degree kwa miaka hiyo.
Unajua Makerere tulikwenda Watanganyika 48 nchi nzima, 48 tu, na nafasi zetu zilikuwa ni 50.
48.
Tukashindwa kujaza nafasi hizo mbili, zikaenda Uganda na Kenya. Kwa hiyo wasomi walikuwa wachache sana.
Unaweza kutuambia ni kwa nini mlishindwa kujaza hizo nafasi mbili?
Ni kwa sababu shule zilikuwa chache.
Aha.
Zilikuwa chache. Kwa kweli mwaka wetu kule Tabora School ambayo mimi nilikuwa nasoma Tabora Boys, ulikuwa mzuri sana, walifaulu watoto wengi sana.
Okay. Okay, tuendelee hapo baada ya Makerere sasa.
Baada ya Makerere nikajiunga na serikali katika idara ya misitu upande wa takwimu. Wakanipeleka Ulaya. Nikasoma kule miaka 3. Nikarudi mwaka wa 62 baada ya uhuru kupatikana. Naam. Kwa hiyo nikajiunga na idara ya misitu, nikafanya kazi mpaka mwaka kwa miezi 9 nikaletwa makao makuu kama mkurugenzi msaidizi. Baada ya hapo nikapandishwa cheo nikawa mkurugenzi. 1970 nikateuliwa kuwa katibu mkuu kuanzisha wizara mpya ya mali asili na utalii.
Ina maana wizara hiyo ya Maliasili na Utalii haikuwepo?
Haikuwepo.
Sawa sawa.
Niliunganisha idara ya misitu, idara ya wanyamapori, idara ya uvuvi na National Park na Ngorongoro Conservation Area na idara ya utalii.
Ilikuwa ni idara pana hiyo sasa.
Ni wizara ambayo imelast mpaka juzi juzi.
Hiyo okay, sawa sawa. Ndio ikaja sasa ikagawanywa.
Nasikia utalii sijui uvuvi umerudi kwenye mifugo.
Okay.
Yeah, otherwise wizara imebakia intact.
Haya, tuendelee hapo sasa kwenye wizara pale. Ukawa kwenye wizara sasa alafu?
Baada ya wizara nikapelekwa Dodoma, makao makuu, kama mkurugenzi kwa ajili ya kuboresha mazingira ya Dodoma, kwa sababu fani yangu ni ya misitu.
Okay. Ni misitu.
Basi Nyerere baba wa taifa akaniteua kwenda Dodoma, makao makuu. Kutoka hapo nilistaafu, nikaja nyumbani mwaka 84.
Mwaka 1984 ndio umestaafu.
80.
Oh.
Haya, baada ya kukaa kwa miaka 5, nilisahau, nilifanya kazi pia katika Wizara ya Afya kama katibu mkuu.
Katibu mkuu wa Wizara ya Afya.
Yeah.
Okay, enzi hizo anaongoza Rais Nyerere.
Nyerere na Wizara ya Mambo ya Ndani chini ya Rais Nyerere. Kwa hiyo niliporudi nyumbani, kanisa la Kiluteri Tanzania likaniteua kuwa katibu mkuu mtendaji wa shirika la Msamaria Mwema ambao wanamiliki hospitali ya KCMC. Wakati huo hospitali hiyo ilikuwa chini ya madaraka ya serikali. Kwa hiyo kanisa likaniomba ni facilitate kuhamisha umiliki urudi kwenye kanisa.
Kanisa.
Kwa hiyo kazi nikaifanya kwa miaka 4, nikakabidhi kwa Profesa Shayo ambaye ndiye muasisi wa chuo cha Madaktari Tumaini pale.
Tumaini. Sawa sawa. Okay, kwa hiyo kazi kubwa pale ilikuwa ni kuhakikisha usimamizi wa KCMC unatoka kwa serikali kurudi kwa kanisa.
Hiyo moja, na kuinstall uongozi mpya wa kanisa.
Okay.
Sawa?
Sawa sawa.
Na kwa kweli nimefanikiwa, nashukuru Mungu kwamba hospitali imeendelea vizuri mpaka leo.
Okay, tunashukuru sana. Ya, ndugu zangu watazamaji wa SWAI G TV, tunaendelea kupata historia kutoka kwa Mangi Mteule wa Siha. Basi baada ya kutoka KCMC hapo ni baada ya wewe kustaafu ukaingia KCMC, halafu baada ya kutoka hapo sasa.
Mwaka 94 nikaacha kazi pale, nimewakabidhi viongozi wapya, nikarudi nyumbani. Nyumbani sasa wakanitaka kuwa diwani kwa malengo ya kupata jimbo la uchaguzi. Nikafanikiwa kuwa diwani wa Siha Kati ambayo ilikuwa inakwenda mpaka Sanya Station.
Ndio. Siha Kati. Okay.
Kia Airport yote ilikuwa Siha.
Ilikuwa Siha.
Ilikuwa kwenye kata yangu ya udiwani.
Oh.
Nikachaguliwa na madiwani wenzangu, nikawa mwenyekiti wa halmashauri.
Wa halmashauri.
Tukafanikiwa kupitisha ajenda ya kupata jimbo. Mheshimiwa Rais mstaafu marehemu Bernard Mkapa, Benjamin Mkapa, akatupa tarafa ya Siha kuwa jimbo la uchaguzi.
Okay, Benjamin Mkapa. Ndio.
Lakini tulikuwa tumemuomba kwamba atupe iwe wilaya.
Okay.
Kwa hiyo yeye akasema hatua ya kwanza ni kupata jimbo, tukapata jimbo. Baada ya hapo mimi nikastaafu mwaka 2000. Lakini ajenda ya kupata wilaya ikawa imeendelezwa na walionifuata. Kwa hiyo tukafanikiwa kupata wilaya ya Siha.
Basi ya Siha. Na sasa tuna wilaya ya Siha.
Naam.
Asante sana.
Ndio.
Pamoja na yote hayo, sasa hivi mwezi huu wa 12 tuna jukumu la Mangi Mteule kutawazwa, lakini pia tuna mbio za Siha Afya Marathon. Mbio hizi zinazokwenda kukimbiwa tarehe 26 Disemba na zinaenda kubeba ujumbe kimbia nasi kataa TB. Tunajua pia kuna ugonjwa wa corona ambao umesumbua sana sana dunia. Na katika mbio hizi kutakuwa na elimu ya afya, tutatoa pia chanjo pale uwanjani kwa kushirikiana na Wizara ya Afya. Una ujumbe gani kwa Wasiha na nchi nzima kuhusiana na mbio hizi?
Kwanza niwapongeze. Mimi kama Mangi Mteule nashukuru kwamba kumekuwepo na kitu kama hicho. Marathon hii ya Siha inatangaza Siha. Wajue kwamba kuna Siha na Siha ina vivutio.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa wengine labda hamjui, lakini sehemu kubwa sana ya mlima wa Kilimanjaro ni iko katika wilaya ya Rombo na wilaya ya Siha.
Sasa.
Ili jambo pengine hamjui, lakini mkitizama ramani zilizochorwa tangu enzi za Wajerumani, sehemu kubwa ya mlima huu wa Kilimanjaro iko Siha na Rombo. Sehemu kidogo sana ndio iko katika sehemu zingine, katika wilaya zingine.
Okay. Nyingine.
Ijapokuwa nafikiri Siha hawapati ruzuku ya kutosha
Kutosha. Lakini umefika wakati sasa Siha nayo
kutoka. Na sisi tudai haki yetu.
sawa sawa. Lakini kwa sababu tumempata Mangi ambaye pia ni kiongozi wa kimila na haya maeneo yenyewe ndio yanabeba asili ya Siha, tuna matumaini makubwa utasaidia katika hilo.
Ni serikali ikitizama haki na kuja Siha na Rombo.
Asante sana. Asante sana.
Lakini pia niseme kwamba jambo hili mnalolifanya ni zuri. Mimi ningewahimiza Wasiha wenzangu na Watanzania wenzangu kwamba wafuate miongozo ya Wizara ya Afya. Mimi nimefanya kazi katika Wizara ya Afya. Serikali haiwezi kamwe kuleta chanjo ambayo itaangamiza watu wake. Kamwe. Na tumekuwa tukipata chanjo nyingi tu za aina mbalimbali, mpaka kwa watoto wadogo wanaozaliwa leo wanapata chanjo. Mbona kelele za kwamba hizi chanjo ni mbaya hazijawahi kutokea, ni sasa hivi juu ya corona. Kwa hiyo chanjo ni nzuri, na hata kama haikupi upone kabisa, lakini inakukinga kwa kiasi fulani na kuimarisha kiafya, inajenga uwezo wako wa kupambana na ule ugonjwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawahimiza kwamba wafanye jambo hilo, pia wafanye mazoezi. Mimi nafikiri nashukuru Mungu kwamba niko kwa sababu nazunguka zunguka kwenye shamba napata mazoezi ya kutosha.
Sawa sawa.
Napata mazoezi ya kutosha na Mungu amenijalia miaka 87.
Miaka 87 sasa, yani umri mkubwa. Lakini pia Mangi Mteule wa Siha tunakutegemea uwe miongoni wa washiriki wa mbio za Siha Afya Marathon msimu wa pili tarehe 26 Disemba.
Labda nitafanya jogging.
Asante sana.
Nitafanya jogging lakini nitashiriki kikamilifu.
Utashiriki. Ndugu watazamaji wa SWAI G TV, Mangi wa Siha atakuwa anashiriki matembezi ya jogging katika mbio hizi zinazoenda kubeba ujumbe kimbia nasi, kataa TB, chanja kuepuka ugonjwa wa corona. Karibu Siha tuweze kushiriki pamoja mbio hizi zinazokwenda kutengeneza historia nyingine nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Kimbia nasi, kataa TB. Kipindi hichi kimefikia mwisho kabisa. Na kufikia mwisho, kama una ujumbe wowote mwingine kwa wanasiha na nchi kwa ujumla, karibu kwa dakika chache.
Nawaomba Siha wote washiriki katika marathon ya Siha.
Asante sana wapenzi watazamaji wa kipindi hichi cha MC SWAI G na Jamii kilicholenga na kujikita Siha kwa ajili ya kwenda kushiriki mbio za tarehe 26 Disemba. Kipindi chetu hichi kimefikia hapa mwisho tukiwa shambani kwa Mangi Mteule wa Siha. Mheshimiwa baba yetu, mzee wetu, Mangi wetu Godfriend Jakobo Kileo. Asanteni sana, karibuni.